Leo tumekutana kufanya kitu tunaita uzinduzi wa awali au kuwaonyesha wanamichezo wenzetu namna ambavyo tumekuja na mfumo mpya wa kadi za kuingia kwenye viwanja vyetu vya taifa hapa Dar es Salaam. Viwanja vya taifa kwa maana ya uwanja wa Uhuru na uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa tumejaribu kutumia hii kadi ambayo inaitwa N-card. Itakuwa ndio kadi ambayo mashabiki wataitumia kuingia kwenye viwanja hivi kwa shughuli zote za michezo. Ni mfumo wa serikali ambao umetengenezwa na taasisi yetu ya Data Center ambayo ni kituo cha serikali katika kuendelea kuboresha mifumo ya kisasa kwenye kuongeza mapato kwenye masuala ya michezo. Mfumo huu tunaamini utasaidia sana mashabiki urahisi kuingia viwanjani hapa, na tunaomba wenzetu kwenye viwanja vingine hata vya sekta binafsi wakiona mfumo huu unaweza kuwasaidia, basi waje kuongea na serikali, unaweza kutumika kwenye viwanja vingine ambavyo sio lazima hapa Dar es Salaam tu. Mfumo huu nafikiri umejaribiwa kwenye mechi kubwa mbili, siku ya wananchi nafikiri na siku ya Simba, Simba Day, na kulikuwa na changamoto nyingi zimefanyiwa kazi, tunaendelea kuzifanyia kazi, na hata sasa pamoja na kwamba hii ni taasisi ya serikali, bado tumewapa muda kwa mwezi mmoja kuona wanavyotatua changamoto taratibu taratibu. Kwa hiyo watu wetu wa Data Center kupitia N-card wataanza hiyo kazi kwenye mechi za ligi zinazoanza kesho kutwa kwa hapa Dar es Salaam. Nafikiri kuna mechi ya Yanga na Prisons, si ndio? Maana mimi nishatoka siku nyingi kwenye michezo. Kuna mechi ya Yanga na Prisons, itakuwa mechi ya kwanza kutumika. Lakini kama nilivyosema, tunaboresha mifumo. Kwa hiyo kwenye mechi ya kesho kutwa kuna mifumo ambayo imeshakamilika, lakini kadri tunavyokwenda kuna maboresho yataendelea kufanyika. Nafahamu mpaka sasa kwa takwimu zetu tuna wananchi zaidi ya 90,000 ambao wameshanunua hizi kadi. Hawa ni mashabiki, wengine sio mashabiki, au kwa namna moja au nyingine wanazo hizi kadi zaidi ya 90,000 mpaka sasa. Sasa tunachoomba ni kwamba huko mbele, kadri tunapoboresha mifumo, hii kadi itafika hatua uhitaji kwenda kwenye kituo chochote cha kununua tiketi. Hii kadi huko mbele nafikiri baada ya wiki moja utakuwa una uwezo wa kutop up kwa maana ya kuingiza fedha kutumia mitandao yote ya simu ambao wataitangaza, na ukishaweka fedha una uwezo mwenyewe wa kununua tiketi kwenye mifumo ya Tigo Pesa, M-Pesa na kwingineko. Lakini kwa kuanzia kesho tunaomba mashabiki waende wakanunue tiketi, kwa maana itabidi uende kwenye vituo vitakavyotangazwa na hii kadi yako kesho, utaingiziwa fedha na utanunuliwa tiketi humu humu. Kwa hiyo kadi itakuwa ni tiketi. Kwa kesho tutawaomba sana samahani waende kwenye vituo mbalimbali ambavyo vitatangazwa.